Kabla sijawahoji, seme tu kidogo kwa kweli kwamba kama baadhi walivyochangia, mambo haya kimsingi hayakuwa ya kufika hapa, yote yote mawili. Tukianza na la Jerry Silaa ndio kabisa, kwa sababu ni jambo la dakika moja dakika mbili tu. Duniani hapa katika mambo ambayo hayamfanyi mtu aheshimike, mojawapo ni kuambia kwamba huyu halipi kodi. Nchi za mashariki, Wajapani, Korea, hata baadhi ya Wachina na nchi zinazozunguka pale, kuonekana umekwepa kodi ni kosa kubwa. Baadhi anaenda kujinyonga, kwa sababu kwenye jamii ina mtaint to the highest order. Hata kwenye Western world, moja ya vitu ambavyo vinaweza kukudharaulisha sana kwenye jamii na ukachukuliwa hatua kali ni kuonekana wewe ni mkwepa kodi. Kwa hiyo kitendo cha kusema kwamba kundi hili halilipi kodi katika mishahara yao, unawafanya wafanyakazi wote hao wengine wafili vipi kuhusu wabunge? Walimu wetu walioko vijijini huko na wafanyakazi wengine wote wanasikia wabunge wao mishahara yao wanavuna yote mizima mizima ilivyo, haikatwi kodi. Ni picha mbaya sana, na wabunge hao wanahitaji heshima. Yaani mtu hatujaomba kuwa mbunge ili kuvunjiwa heshima, hapana. Wana heshima zao hawa za aina mbalimbali, kila mtu ana heshima yake aina yake. Lazima mtu ujizuie kuvunja heshima za watu wengine kirejareja tu. Ni jambo la ovyo sana. Sasa bahati mbaya limekutoka, tunakutarajia wewe yule yule usahihishe, husaihishi. Kwa hiyo ami nasema kuna kasehemu kama una hoja yako utaijenga kwa utaratibu wako, lakini ulichosema hawalipi. Sasa ukisema wanalipa robo, nusu, hili swala ambalo halina maana, tayari umeshaiharibia jamii. Na wakati ule ulikuwa wakati wa tozo za miamala. Mnaelewa mjadala ulioendelea, ni mjadala ambao umewadharaulisha sana wabunge, kwamba nyinyi mnapitisha pitisha mambo tu kwa sababu nyinyi hamlipi kodi katika mishahara yenu, hatuzungumzi kodi zingine. Sasa hili ni jambo ambalo singependa kabisa lijirudie, ni tabia mbaya. Na bado azimio hili halijamtaka Jerry Silaa aombe radhi kwenye public, lakini bado kama spika namwambia lazima aombe radhi kwenye public. Yaani hilo ni lazima. Soma kanuni vizuri. Hivi wewe ukijifanya kiburi kwa spika, wewe mbunge utafanya kazi wapi? Soma kila sentensi, spika, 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 spika. Utajifanya mjanja, unapita wapi? Lakini zaidi ya yote mjumbe wa kamati kuu. Wengine huwa mnasahau sahau hivi vitu. Hatuendi hivyo. Jambo umefanya jambo la ovyo, lisaishe. Huo ndo uungwana, ndo utu. Ukishalisaisha yamekwisha. Wala hakuna anayekutafuta wala anayefanya. Na hii nifunze kwa wote. Ukifanya jambo la ovyo, wanasema ukipatikana uko vibaya basi chuchumaa, chutama wanasema. Kwa hiyo kwa kijana wetu Jerry Silaa na vijana wengine, acheni habari ya kuropoka ropoka, kutafuta ujiko ambao huna mbele wala nyuma. Wewe jimboni elezea mambo ya jimbo, local politics. All politics is local. Wewe zungumzia local politics yako huko, na kama ni national basi nenda nayo the correct way. Lakini la Jerry ni jambo dogo sana ambalo alitaka limalize mwenyewe siku nyingi, na tulishamuonya mara kadhaa. Sasa najua anaweza kachagua njia ya kuanza kubishana bishana huko nje, aichague. Bado tuko hapa hapa. Si mna passion vijana, mnataka kushindana, kashindane. Kwa hatujamshtaki kama askofu toka mwanzo hapa tumeshughulika. Angalia taarifa ya kamati, ni Mheshimiwa Josephat Mathias Gwajima. Habari ya uskofu wake huko huko, na kila mtu ana dini yake hapa, na Watanzania hivyo hivyo, na ni watu wenye nafasi mbalimbali katika dini zetu, katika madhehebu yetu ya dini tulionayo.
Unaweza ukawa wewe ni askofu alafu unaangalia watu wengine unawaona kama hawaelewi dini au hawahusiani na dini. Si hivyo hata kidogo. Hayo ni macho ya makengeza. Watu ni waumini sana kwa wakati wao. Mimi mzee wa kanisa kabisa wa miaka mingi. Mimi ni lay canon wa kanisa Anglikana Tanzania. Ni nafasi ya mshauri wa askofu. Nimeshakwenda mpaka kule Canterbury, makao makuu ya kanisa langu. Nimeenda kule Nigeria kwa kina TB Joshua, nimesali huko. Uyahudi nimekwenda mara 4. Nimefika Kapernaumu kule kwenye kijiji cha Yesu. Galilaya yote ile nimetembea, naijua. Kana naijua. Nimefika Nazareti, najua unaposema Yesu alitembea na mke wake kutoka Nazareti kwenda mpaka Yerusalemu kuhesabiwa, na wakakosa mahali pa kulala, kutoka Yerusalemu kwenda mpaka Betlehemu ambako ndio alizaliwa Yesu. Distance zote zile nazijua na umbali wake na jinsi ilivyokuwa. 4 times I've been there. Mara ya mwisho nimeenda nimefuatana na Mwalimu Mwakasege kote maeneo matakatifu yale tunatamba sisi. Sasa kwa hiyo ukiwa askofu tudanganye sisi? Dini tunaijua, tunaifahamu. Mnavyokwenda sio kutumia platform ya dini kila Jumapili kuhamasisha watu mtisikilize, kesho mtasikia mabomu mabomu kesho. Sasa Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Ndani huko hapa, jamani, serikali mko hapa, hii haiwezi kwenda hivi, haiwezi kwenda hivi. Mawaziri wenyewe mnashambuliwa, nani anashambuliwa? Vyombo vya dola vinasema sisi tunasubiri tuone jinai. Unasubiri uone uambiwe na nani? Wewe mwenyewe huoni. Sasa sisi bunge leo tumenawa upilato. Nani yule? Tumenawa kabisa kwamba sisi na hawa wabunge wenzetu wanaofanya mambo ya ovyo sisi hatumo. Ndio kazi tunayoifanya leo hapa. Sasa wenzetu tunawatarajia kama wabunge walivyotoa wito, chama wenzetu serikalini, kuna kazi ya kufanya. Baadhi yao kichwa ngumu ataendelea. Sasa akiendelea, kwanza si bunge tutaacha, akiendelea tutaita tena. Lakini kwa nini tuhangaike wakati wahusika wapo? Wala hatutamuita Gwajima sasa. Akiendelea sisi bunge tutamuita Gwajima. Mtashangaa tu waziri wa mambo ya ndani maadili. Mwanasheria mkuu wa serikali maadili. Sijui nani anayehusika maadili. Ndio mtakapoona sasa ile collision halisi. Hapa leo tunanawa, tunaambia tumechoka. Hatuwezi kwenda na watu namna hii. Nchi gani inakuwa hivyo? Tusimwachie mama peke yake. Watu wa namna hii haiwezekani. Sisi bunge ndio watu wa kwanza tutakaohakikisha mama anaheshimika nchi hii. Sasa naomba niwahoji wanaoafiki kwamba adhabu zilizopendekezwa na mtoa hoja na kamati ya maadili, haki na madaraka ya bunge kwamba sasa zipite, waseme ndio. Ndio. Wasioafiki waseme sio. Bunge lote limeafiki kabisa adhabu zile. Na adhabu hizi zilizotolewa kwa kweli ni minimal, ni ndogo sana. Huo ndio ukweli kwa makosa yaliyo ni ndogo sana, kwa sababu ni mikutano miwili, na mikutano hiyo miwili manake na huu unahesabika, manake yani actually wanakosa mkutano mmoja tu unaokuja. Ndio maana yani ni tunazitoa ni wenzetu, ni ndugu zetu, tunasikitika, ni ndogo.
Mnajua kwamba kanuni zetu zinaruhusu kutoa mikutano mitatu ambayo ingekosa hata mkutano wa bajeti ungeweza kukosa ambao ni mrefu, lakini kanuni inaturuhusu kutoa hata adhabu nyingine zaidi ya hizo. Tutakuwa tayari kufanya hivyo wakitulazimisha tuelekee huko. Kwa kuwa sasa jambo hili limeshatokea, Mheshimiwa Gwajima hayupo, Mheshimiwa Jerry Silaa hayupo, nafikiri bado yupo eh? Sasa kwa heshima na taadhima na kuomba utoke nje, tutaonana katika mkutano wa Januari 2022. Asante sana. Sergeant at Arms, na kuomba uhakikishe mheshimiwa anatoka kwa salama. Na sergeant, manake ni kwamba mnatoka naye mpaka nje kabisa ya viunga vya bunge, na katika kipindi hiki ambacho wanakuwa wamesimamishwa na bunge hawaruhusiwi kabisa kukanyaga maeneo ya bunge isipokuwa kwa ridhaa ya spika, na watapata nusu mshahara na nusu ya mambo mengine ambayo watakuwa wanastahili kuyapata. Hizo ndo kanuni zetu zinavyosema. Waheshimiwa wabunge, mimi nimalizie kwa kusema si nia yetu kuona kwamba tunafika mahali hapa kwa mbunge yeyote yule. Ushauri wangu ni kwamba unapoona umeteleza na hata wenzako wanakuambia bwana, hii njia si sawa, jitahidi urudi katika mstari. Hiyo itakufanya uwe na siasa za muda mrefu. Kwa wabunge vijana, mna safari ndefu ya kwenda. Usianze kwa mguu wa kushoto. Ukianza kwa mguu wa kushoto, safari hiyo hutafika. Lazima uende vizuri, utafika mbali. Basi kwa kuwa shughuli za leo zimekamilika kama zilivyopangwa, sasa naomba nichukue nafasi hii kuahirisha shughuli za bunge hadi kesho saa 8 kamili mchana.